Kwa mujibu wa shirika la usalama wa afya la Uingereza UKHSA, takwimu mpya zimeonyesha ongezeko la visa vya kisonono kutotibika miaka ya hivi karibuni, huku idadi ya wagonjwa wa ugonjwa huo ikiongezeka nchini humo. Visa vingi vya kisonono iliyogusa kwa dawa vimeelezwa kuwa tishio kwa afya ya umma, huku wito ukitolewa kuwa ni lazima suala hilo lishughulikiwe haraka iwezekanavyo. Aidha, jumla ya idadi ya watu waliopata ugonjwa wa kisonono nchini Uingereza ni takribani watu 85,223 hadi kufikia mwaka 2023. Kisonono ni maambukizi ya bakteria wanaosambazwa kwa njia ya ngono na bakteria inaitwa Neisseria gonorrhoeae. Hali hii wakati mwingine huitwa the clap. Hii ni hali ya kawaida na kisonono mara nyingi huambukiza mrija kati ya kibofu cha mkojo na ngozi pamoja na shingo ya kizazi kwa wanawake. Dalili za kawaida ni maumivu wakati wa kukojoa na uchafu kutoka kwenye mrija wa mkojo. Watu wengi wenye kisonono hawana dalili na hugunduliwa kuwa na hali hii kwa vipimo vya uchunguzi, yaani kupima watu ambao hawana dalili. Kisonono hutibiwa kwa antibiotiki, huku mpenzi wako lazima pia atibiwe. Hali hii ikitibiwa katika hatua za mwanzo, watu wengi hupona vizuri na huwa hawana matatizo endelevu. Maambukizi yasiyotibiwa yanaweza kusababisha madhara ikiwa pamoja na utasa. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.